Ukitaka kupata elimu katika eneo la mpira wa miguu basi ni TFF TV inakupa madini yote ambayo yanastahili. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, karibu sana uweze kufahamu pia katika siku ya leo nini ambacho tunakitazama. Moja kwa moja katika TFF TV katika siku ya leo nipo na daktari wa tiba maungo katika michezo, kwa maana ya kuna physiotherapist, lakini pia vile vile katika mpira wa miguu tunasema kwamba kuna sports medicine, lakini pia vile vile kuna sports physiotherapist. Hivi vitu vyote tutapata elimu katika siku ya leo kwamba wanafanya kazi kwa namna gani katika mpira wa miguu. Dr. Kigadye Gilbert, karibu sana kwenye TFF TV.
Shukran sana.
Naam. Leo tunataka tupate elimu katika eneo lako, eneo la viungo. Kiswahili wanasema tiba maungo, kwa maana ya viungo vya mwilini katika eneo la mpira wa miguu. Lakini kabla hatujakaa huko kwenye mpira wa miguu, tuanzie kwanza, tufahamu tunaposema physiotherapist huyu ni mtu wa namna gani? Lakini unaposema sports medicine tunamaanisha nini? Tunaposema sports physiotherapist maana yake ni nini? Tukianzia hapo kisha tuendelee sasa katika elimu yetu zaidi.
Nashukuru. Labda nianze tu kwa kusema kwamba maneno mengi ya physiotherapy ni yale ambayo tumeyatohoa. Kwa mfano ukianza na neno physiotherapist, tumejaribu sana kutafuta neno lenye tafsiri ya moja kwa moja na ikawa ngumu. Kwa hiyo tukalitohoa hilo neno la physiotherapist tukawaita physiotherapia. And then unapokuja kuiangalia sports medicine yenyewe inaangalia eneo la mchezo tu, yaani tiba michezoni, na inakava ukianzia na kukuza uwezo wa kucheza, kukuza uwezo wa misuli na vile vile kuzuia ajali michezoni ikimaanisha injuries. Na inatumia ukiacha pase misuli, lakini pia inatumia medicine, ndio maana ikaitwa sports medicine. Kwa hiyo wenyewe wanakava kwa variety ya treatment. Na unapomchukua sports physio inakuwa imemfinya kidogo afocus only on sports katika eneo hilo hilo, kukuza uwezo, kukuza nguvu ya misuli na kumzuia asipate matatizo michezoni. Huyo ni sports physio.
Naam. Kwa hiyo maanake unapomzungumzia sasa physiotherapist sasa.
Sasa physiotherapist yeye anakava eneo kubwa zaidi, japo sasa yeye hataingia kwenye eneo la medicine. Yeye anakava neuromuscular, skeletal, neuroskeletal muscular, yani nikimaanisha mishipa ya fahamu, misuli na mifupa na viungo vyote anahusika hapo katikati huyu physiotherapist.
Upo kwenye timu ya taifa ukiwa katika eneo hilo, lakini pia vile vile ukiwa na kliniki yako ambako unafanya shughuli hiyo. Wewe umebobea wapi hasa?
Mimi nimebana zaidi kwenye soka, japo kliniki na attend variety ya, yani aina tofauti tofauti ya matatizo ya binadamu ikiwemo viungo, kupooza, injuries za michezo, vyote na vikava, isipokuwa ninapokuwa timu ya taifa na bana zaidi kwenye sports. Kimtazamo unaweza ukasema basi ni rahisi, lakini kuna mambo ya kuzingatia unapokabidhiwa kitengo hicho. Say umepewa timu ya taifa kama ilivyo kwangu mimi, na tatizo ambalo unaweza ukakutana nalo ni kila unapokutana na grupu ya wachezaji lazima ufanye kitu tunaita profiling ya wachezaji, ile psychological yao ya mmoja mmoja, ili upate kujua wana upeo gani kuhusu matibabu ya kwako wewe, kwa sababu kuna wengine hawajui kabisa kuhusu physiotherapy. Na kuna wengine Anaposikia jina ambalo tulipewa huko nyuma, physiotherapy kama baba cheza, anakuchukulia hivyo. Kwa hiyo kuna kuwepo na kwa hiyo sisi wenyewe professionals tukasema no more hiyo baba cheza, kwa sababu sio ukweli kwamba sisi tunachezesha viungo. Labda nikikufafanulia kidogo, alafu utaona kwamba sio kweli tunatumia viungo kuvichezea. Ukiangalia ili uweze kumtibu mgonjwa, yes, utamtibu physically, lakini kuna modalities ambazo zinaingia wakati unafanya hiyo physical treatment. Tuseme vitu kama umeme, sijui bado utaita ni kucheza? Obvious utasema hapana. Vitu kama unapo labda ni group hii management ya physio kwa wachezaji. Ukishafanya profiling ya wachezaji, then kuna mambo matatu physiotherapist anahusika kwenye mchezo. Jambo la kwanza ni kufanya nitumie Kiswahili kile kigumu, upembuzi yakinifu ya mchezaji mmoja mmoja, assessment. Sawa. Alafu ukipata matokeo yake una analyze ile assessment ya mchezaji mmoja mmoja. Nimchague labda mchezaji mmoja. Sasa hii nimeamua ni focus na Kapombe. Psychological upbringing yake, nitakuwa nakaa naye, napiga naye story, niangalie beliefs zake, niangalie strengths zake kwenye mchezo, niangalie ile na analyze. Nimesha muassess na muanalyze. Nikiwa na muassess, naangalia features kama prior injuries, body morphology, biomechanics zinaitwa zile, naviangalia vile and joints zake, range yake ya motion between joints, vyote hivyo nitaviangalia. Sasa ili usiitwe baba cheza, lazima uwe na high knowledge kuhusu maumbile ya binadamu. Lazima uwe na high knowledge kuhusu matendo, yani functions ya yale maumbile. Lazima uwe na high knowledge kuhusu kinachoweza kuwa wrong ndani ya yale maumbile, abnormalities. Kwa hiyo nikiweka kwa usawa wa elimu niliyopitia, nasema lazima ufahamu anatomy, lazima ufahamu physiology, lazima ufahamu abnormalities ikiwemo maeneo ya pathophysiology, yaani ubovu na matendo yanayoendelea baada ya ubovu. Kwa mfano, kwa wale ambao wana flat foot, zamani jeshini ulikuwa ukikutwa na flat foot hawaku enroll kwa sababu wanajua ikitokea mahali mnabidi mkimbie, utawachelewesha, push off yako itakuwa ndogo.
Kwa nayo vinaendana hivyo.
Yes. Kwa hiyo tunapomkuta mchezaji ana flat foot, tunamsaidiaje? Kwa sababu ina maana anaweza akawa na uwezo mkubwa sana kimpira, kwa sababu mpira uko kichwani. Ana uwezo mkubwa sana, lakini kuna vitu vinamkwamisha hapa. Unaona, unapokimbia, sawa, uwezo wako wa kukimbia unahitaji na shoulder mobility, kwa sababu ile ndio inayokupropel uende mbele. Sawa. Sasa uko stiff huku juu, unakimbia kidogo tu, propulsion yako, yani msukumo wako kwenda mbele utakuwa mdogo.
Hiyo sasa ndo inakuja hata kwenye maamuzi ya VAR kwamba unaporuka juu umerukaje?
Yes.
Au unapokuwa unakimbia umekimbiaje? Kwa hiyo manake upo kwenye
Neutral position.
natural position ya kukimbia namna hii, mpira ukaja ukagusa, au ulijiongeza, manake inaendana sasa na hapo.
Exactly. Ukiingiza inaweza ikashabihiana. Kwa mfano, uliporuka wewe, uwezo wako wa kubalance mwili wako ili upate proper landing ni mbaya. Kwa hiyo badala ya kubalance kwa kutumia body, una balance kwa kutumia mikono. Kwa hiyo mikono haitabaki kwenye neutral position kupiga kichwa, itabidi ubalance na aliyeko karibu yako. Yote hiyo unajua kwamba nitakapo land miguu yangu haina power ya kuland safely, kwa hiyo nitaland nikiwa niwashika watu. Hivyo vyote utavigundua ukifanya proper assessment.
Assessment, yeah.
Utavigundua tu kwamba huyu jamaa anashika kwa sababu hana uwezo, akipigwa chenga lazima atamshika kwa sababu Uwezo wake wa kujibalance mwenyewe baada ya kupigwa chenga hana.
Balance inapotea.
Vyote hivyo vinaletwa na unyumbulifu, wepesi na power ya msuli. Ukimwassess kwa vikuta hivi havipo, basi unamsaidia. Utakapomsaidia huyu umeongeza uwezo wake wa kimchezo, performance enhancement. Now, nilipokuwa nasema psychology, profiling ya mchezaji, kuna anaye kubali kuelimishwa, kuna ambaye ni mbishi
Anaamini kwamba alivyo basi yeye amekamilika.
anaweza. Ehe. Lakini kama ni nisitumie neno mjinga, niseme kama hana elimu, anaelimishwa, ataipokea. Kama ni hawa tunaoita ni Mount Kilimanjaro syndrome, yani I know it all, I am at the top, ni ngumu. Kwa hiyo unajaribu, ikiwezekana ataona kwamba da, kumbe kweli mimi nilikuwa nabaki nyuma kwa sababu 1 2 3 vilikuwa havijakaa sawa. Unamsaidia. Na kama haiwezekani kabisa, basi unamsubiri limkute. Si ushamjua?
Kwa sababu hakusikilizi.
Likimkuta sasa hakusikilizi. Likimkuta sasa unamwambia, unamkumbusha, unakumbuka siku ile nilikwambia hivi, hii ndio ilikuwa hivi, tungefanya hivi isingefikia hapa, lakini no problem. Sasa tunatoka hapa kwenda hapa, halafu in the future usifanye hivi. Umeelewa eh? Kwa sababu ukianza kumbishana naye pale juu kabla halijamkuta, huyu ndio atajenga negativity kwako wewe kuweza kuimiliki ile timu, kwa sababu lazima uwe na friendly nao wote wote.
Naam.
Lakini akianza mmoja kujitoa, ile message kwamba bana wewe anatuzingua inasambaa, unashindwa kuwa manage. Ndio maana ya ile kuitafuta kwanza belief ya kila mmoja mmoja.
Imani.
Imani. Imani hujenga na imani huleta matokeo ya haraka. Anaweza kuwa hata bibi hajafanya chochote, lakini imani yake imemponya. Bibi kisha sema sasa super, tuendelee. Whatever unafanya, matunda yake yanatokea haraka sana.
Ndio nakuja kwenye jambo la saikolojia sasa, kwamba saikolojia yangu inaniambia kwamba nikienda kwa mtaalamu wa tiba asili nitakuwa sawa, kwa sababu jambo hili si la kawaida.
Yes. Utaniweka sawa.
Lakini nikiamini kwamba Dr. Gilbert Kigadye ndiye ambaye ataniponya, manake imani yangu itaniponya.
Utapona. Yes. Kwa sababu kile utakachoambiwa usipofanya hivi itakuwa hivi, utakifanya kwa sababu unataka upate matunda.
Utakifanya. Yes, yes.
Umeona? Kwa hiyo umuhimu wa therapist ndani ya timu sio tu kumtibu mgonjwa, lakini kumzuia asipate madhara pia ni sehemu yetu.
Hapo tukae kwenye hilo kwamba kwenu ni kumzuia asipate madhara na kumtibu. Tukirejea tutaendelea kutokea hapo kwenda mbele zaidi. Naam, karibu kama ndo kwanza umefungulia TV yako, haujachelewa sana japo kuna vitu ambavyo vimepita, lakini bado hautaikosa elimu ambayo tunaendelea kuitoa katika siku ya leo katika eneo la tiba maungo, na tukiwa na Daktari Gilbert Kigadye ambaye pia ni daktari wa timu ya taifa, Taifa Stars, anatupa elimu katika eneo hilo la tiba maungo. Tulikuwa tunazungumza hapo kwamba nyinyi kazi yenu ni kuzuia kuumia pamoja na kutibu pale ambako wanakuwa wameumia. Vitu gani ambavyo huwa mara nyingi mnavitazama?
Kama nilivyosema hapo awali kwamba physiotherapist ana eneo kubwa sana la kutamba kwenye sports. Tofauti nao wengine wanakuwa wame specialize only kwenye hiyo sports. Physiotherapist, kama timu say haina dietitian, timu haina psychologist, timu
Dietitian kwa maana yule ambaye ana masuala ya chakula.
anahusika na mambo ya chakula. Physiotherapist anaweza akaona gap akashauri.
Kuhusu gap lililopo. Labda nikurudishe tena nyuma ambapo mchanganyiko wa sports medicine na physio of sports itakupa uwezo wa kugundua changamoto tofauti tofauti zinazoweza kujitokeza kwenye kumlinda mchezaji asipate. Hapo awali tuliangalia viungo vyake vikiwa havijakamilika, uwezekano wa injury ni mkubwa. Lakini tukiangalia upande wa diet, ni standard kwamba timu inapoingia camp, unapoipokea mkaangalia kiwango cha damu ya mchezaji mmoja mmoja. Na sababu kubwa hasa ya kutafuta kuangalia viwango vya damu ni kwamba mchezaji mwenye kiwango kidogo cha damu, uwezekano wa kuchoka haraka, kwa sababu uwezekano wa energy kusafirishwa kwenda kwenye mwili na kurudi kupitia damu alionayo unakuwa mdogo. Kwa hiyo uwezekano wa yeye kuchoka ni mkubwa sana, na mchezaji anapochoka, zile tunazoziita reflexes za kawaida kabisa, kukwepa, kuruka, kusimama, kutembea, kufanya nini, zinashuka. Ndipo hapo ajali zinatokea. Ndio maana mara nyingi tunasema mwanzo wa msimu mwili bado uko lazy lazy, ajali nyingi. Mwisho wa msimu mwili ushachoka, mnamalizia tu, ajali nyingi. Sawa? Lakini ina maana ukichoka kwa sababu huna mzunguko mzuri wa energy ndani ya mwili wako kupitia damu ulionayo, injury zinafuata.
Ulizungumza kuhusiana na overloaded kwa maana ya kumbebesha mchezaji mzigo mkubwa. Kuna hili la watoto wanapoanza kucheza mpira unakuta wanafanyishwa mazoezi ambayo ni tofauti na umri wao. Hili nalo katika eneo hili linakuwa namna gani? Linasababisha nini?
Unaona, kwa watoto ugonjwa ambao utajitokeza hapo very common ni maumivu kwenye kifupa cha goti, just baada ya hiki kifuniko cha nani cha goti. Kuna kamfupa hapa chini ambako ile misuli minne inayotoka hapa juu, quadriceps, inaingia kwenye hii patella, alafu inakuja kuingia kwenye haka kamfupa hapa tunakaita tibia tubercle. Maumivu hapa yatakuwa ya huyu mtoto uliyemfanyia overloading hayaishi. Ikiendelea aka kamfupa kanaanza kucalcify, yani kanaingia calcium. Nafikiri sina jina kamili, lakini kikitokea hiko inabidi huyu mtoto umexempt kucheza mpaka iwe nullified au neutralized ile situation, irudishwe.
mpaka irudi kwenye uhalisia.
Na wakati mwingine inaendea mpaka operation. Mtoto anapokuwa ana hamu ya kucheza, kocha asipo realize hichi, umempoteza. That's the end of his career. Yani ni mwisho wa kupenda mpira. Kwa nini? Uli overload tu na hakuna aliye sense kwamba that's overloading. Kwa hiyo nina urge au nina sukuma watu wapate kufahamu kwamba kuna mazoezi sio ya watoto.
Lakini wakati mwingine hicho unachokisema kinatokea watu wazima pia, anapata hayo maumivu hapo ulipoonyesha.
Aha. Labda nipambanue hiyo tofauti na watoto.
Na
Watu wazima ikitokea hivyo, mara nyingi inatokea kwamba alikuwa athletic, anapenda michezo, amekwenda akicheza hivyo, alafu akaacha. Akirudi sasa, badala ya kurudi taratibu, anarudi na same loading aliyokuwa ameizoea kichwani. Maumivu yatakuja, lakini yenyewe hayatakwenda moja kwa moja kwenye tubercle. Yataanza juu kwanza hapa kabla ya kuingia kwenye patella. Kwa hiyo kama atapata mtaalamu akamwambia bwana, hiyo ni overloading, hiyo ni therapy ya 2 weeks, imepotea. Asipopata ndio inaenda unaona panaumuka.
Na kwa yeye hapata calcify, ila pataumuka, patatengeneza kinundu hapa na pataendelea kuwa pekundu mpaka utakapopata muda wa kupumzisha. Hizo ni 3 months.
Mm.
Na zamani tulikuwa tunapata shida kujua huyu apumzike muda gani, lakini siku hizi ziko standardized kwamba kikitokea hiki, standard time to rest ni hii. Kwa hiyo inafahamika. Ndio maana unaweza ukasikia Watanzania wanajua hata mchezaji gani atakuwa out of game for how long.
Mm. Lakini wakati mwingine inatokea unakuta kwamba mchezaji fulani kwa aina ya maumivu aliyokuwa ameyapata ama kwa aina ya majeruhi ambayo alikuwa ameyapata anatakiwa pengine kukaa nje wiki 6, lakini unakuta kabla ya wiki 6 tayari amekwisha rudi na unamuona kwamba anapiga mzigo ule ule.
Inafahamika. Karudi. Yeah. Now kuna mambo mawili hapo mpaka matatu wakati mwingine.
Mm.
Nafasi kuipata kwenye timu
Mm.
huwa inahitaji a certain level ya performance. Ukishuka, aliyeko chini yako unamuona kabisa anakuwa threat kwako.
Mm.
You lose, akiingia akaonyesha high level, wanakutoa, anabaki huyu.
Mm.
Na huyu akiendelea kuwa na high performance, you are out.
Mm.
So utakuta mchezaji anaweza akariski kunywa dawa mwenyewe bila kuwaambia ile benchi la tiba, anakunywa mwenyewe.
Mm. Mhm.
Ubaya wa kunywa mwenyewe
Mm.
ina maana hakutakuwa na dosing, yaani kwamba bana ya mwisho 7 days, 5 days, so long as kuna maumivu yeye atakunywa mwenyewe.
Eh. Inawezekana anajipima kwamba siku 3 hizi sasa niko vizuri, naachana na dozi.
So long as unacheza huku unakunywa dawa, time frame ya kupona fully haipo.
Mm. Mm. Mm.
Kila ukicheza unaumiza, akili yako inakwambia kunywa dawa, kuna maumivu, maumivu yanashuka.
Mm.
Kesho unaenda unacheza unaumiza, so utakunywa dawa, utaendelea kuwa na maumivu, utakunywa dawa, ile injury inakuwa chronic. Kwa Kiswahili kizuri nashindwa kupata neno, lakini ni kwamba umeitumia dawa mpaka imekuumiza,
Mm. Mm. Au dawa imekuzoea.
au dawa imekuzoea haifanyi tena kazi.
Na hiyo inatokeaga hata kwenye magonjwa mengine tu kwamba umeenda pharmacy umejinywea tu na nini, manake dawa inakuzoea.
Exactly,
Wakati mwingine sasa ukipata tatizo lile lile serious, ukinywa dawa ile inakuwa haifanyi chochote.
haifanyi kazi, umeshakuwa chronic nayo, yani umeshaizoea, haina effect kubwa inavyopasa kuwa.
Mm. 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 Na hiyo unakuta kuna mchezaji unaambiwa kwamba huyu alikuwa na majeraha sugu au ni majeruhi sugu, kwa sababu mfano ameumia enka, unakuta haitibu ile enka vile ambavyo inatakiwa. Maana yake ni kwamba anakuwa anaendelea nayo, anaendelea nayo, mwisho wa siku inakuwa imekomaa sasa.
Ni kwa bahati mbaya sana maumivu ya kwenye enka
Mm. Mm.
yakianza usipoyatibia yanabaki kuwa chronic, yani yanakuwa ya kwako. Na mara nyingi kwa sababu ni kiungo ambacho unaweza ukakistabilize kwa taping, yani kufunga namna fulani plaster, wewe unaweza kuendelea kucheza,
Mm. Mm. Mm.
kwa sababu maumivu ya kwenye kiungo cha mguu cha chini yanakuja kile kiungo kinapokuwa unstable, kinacheza zaidi ya range inayokubalika.
Mm. Inatakiwa.
Kwa hiyo utakapo kitap, technically kuna wachezaji wanakuwa ameshakwenda hospitali mara nyingi kwa daktari wake, ameshazoea, kwa hiyo anajua jinsi ya kuitape ile, anatape mwenyewe, anacheza na anacheza mpaka mpira unaisha.
Mm. Mm. Mm.
Isipokuwa baada ya pale anatakiwa ajue kwamba badala ya kunywa kidonge afanye treatment, either kwa kutumia ultrasound au kwa kutumia barafu.
Mm. Mm. Mm.
Asipofanya hivyo inabidi anywe kidonge.
Mm.
So optionally kwa wenzetu, akimaliza ile, akifungua ile taping, kwa sababu anajua kitakachofuata, anaingiza mguu kwenye barafu, alafu anafanyiwa manipulation kidogo na ile therapist wake, Hakuna maumivu.
Barafu hii ambayo wachezaji wengi wanaiogopa.
Yes. Ukiangalia swala la barafu kwenye recovery inatumika sana, ambacho ni kipengele sasa cha tatu cha kazi ya physiotherapist, kufanya rehabilitation ambayo inahusisha kuponyesha mchezaji aliyeumia, inahusisha kumwandaa kurudi mchezoni, inahusisha kumwandaa kuingia kwenye mchezo,
Kurudi mchezoni na kumwandaa kurudi kwenye mchezo.
mechi husika.
Naam. Dokta, tuna vitu vingi katika eneo hilo, bado hatujamaliza, bado tuna vitu vingi katika eneo hilo la tiba maungo. Tumeanza katika eneo hili angalau watu wapate elimu kwanza kuhusiana na hiyo tiba maungo ikoje, lakini bado mimi na wewe tunayo mengi katika eneo hilo ya kuweza kufahamishana. Mimi mwenyewe naendelea kuelimika, lakini na mtazamaji wetu pia naye anaendelea kuelimika. Kwa hiyo kwa wiki hii Dokta, wacha tuishie hapa, alafu kipindi kinachofuata tutaanzia hapo kwenye enka kuendelea mbele katika maswali mengine. Lakini kwa wiki hii Dokta, nikushukuru kwa elimu hii ambayo umetupatia. Hakika kuna vitu ambavyo vimeingia tumevipata.
Karibu sana.
Asante. Naam, mtazamaji wa TFF TV, huyo ni Dr. Gilbert Kigadye ambaye ni mtaalam katika eneo la tiba maungo, physiotherapist, ambaye yeye kwa upande wake yupo kwa upana zaidi kwa maana ya kiujumla, lakini pia vile vile katika eneo la michezo pia yuko hapo. Kwa hiyo tumepata elimu kubwa kusema kweli katika eneo hilo la viungo. Bado tunavyo vitu vingi sana. Unajua nini kuhusiana na massage ambazo zinafanywa mtaani na massage ambayo ni massage ya tiba? Hivyo vyote dokta atatueleza katika kipindi ambacho kinafuata. Lakini pia vile vile ni namna gani ambavyo unapata tiba pale ambako tatizo linakukuta katika eneo hilo la misuli pamoja na maeneo mengine. Elimu zote hizi utazipata hapa hapa katika TFF TV. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, nilikuwa na Dr. Gilbert Kigadye, lakini pia vile vile unaweza kumtembelea dokta katika kliniki yake ukaweza kupata maelezo mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kinakusibu. Basi wakati mwingine niwashukuru wengine wote ambao wameshiriki katika kipindi hiki, ambao wako nyuma ya kamera. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Innocent Okama, ambaye ndiye ameleta jambo hili katika eneo hili ambalo tumepata elimu hii. Lakini pia vile vile Cosmas Komba ni mtayarishaji msaidizi katika kipindi hiki. Tufuate katika mitandao ya kijamii Tanfootball, lakini pia unaweza kunifuata kwenye mitandao yangu Clifford Mario Ndimbo. Asante.